Habari za leo ndugu yangu popote ulipo, ninakushukuru tena kwa mara nyingine na kwa nafasi nyingine ambayo Mungu ametupa tena ya kuweza kuonana, tuweze ku mwaka mwingine. Nashukuru kwa kila mmoja ambaye anaendelea kuonyesha sapoti kwa mwaka huu tena 2025 tumeianza. Nichukue nafasi hii tu kukushukuru wewe ambaye unaendelea kusubscribe, unaendelea kuangalia nyimbo zangu, unaendelea kuangalia kazi zingine pia, lakini pia yule ambaye unaendelea kusupport, yoyote yule ambaye unaendelea kumsupport. Nichukue nafasi hii kukushukuru kwa ajili ya jambo hilo. Ni jambo la kiungwana, ni jambo jema kabisa. Siku ya leo nina kitu kidogo tu ambacho ningependa nizungumze na kila mmoja, lakini pia nadhani kwamba kitakuwa na maana kubwa kwa kila mmoja pia, kwa sababu najua katika maisha kuna mambo mengi ambayo yanafanyika na mambo mengi yanayoendelea. Kila ambacho ningependa kuzungumzia hasa leo ni kitu ni kidogo sana, lakini kitu hiki kimekuwa kinaleta shida kubwa au kinaleta sintofahamu kwa sehemu, kwa sababu kinahitajika kwa watu. Hasa ninazungumzia kusapoti wale ambao tuko nao katika maeneo yetu, kwa sababu kuna maeneo mengi au kuna sehemu nyingi ambazo tuko pale, aidha katika kazi, aidha katika kanisa lako, katika eneo lolote lile. Kuna watu ambao wanafanya vitu, wanaanza kufanya vitu, au katika jamii zetu kuna watu ambao tuko nao kabisa wanafanya. Mfano, ningependa nizungumzie, nitaangalia sana eneo ambalo mimi inawezekana labda linanihusu sana au linalonigusa sana, au kwa yoyote yule, unajua kila mmoja kuna sehemu ambayo anahusika nayo. Mimi kila ambacho sehemu ambayo ningependa zaidi nizungumzie, kwa mfano katika makanisa yetu, katika makanisa mle tupo, kuna watu ambao kuna baadhi ya vitu wanavifanya, lakini wamekuwa wakionekana si, yani si kitu, hawakubaliki na kile wanachokifanya. Wanajitahidi sana kufanya vile vitu ili kusudi kwamba angalau wapate support kutoka kwetu sisi ambao tuko ndani, tuko nao ndani humo. Mfano kuna wale waimbaji wengi hawapati support kubwa katika makanisa yetu tuliyopo. Aidha atapata support katika makanisa mengine, lakini si kwa kanisa lake. Mara nyingi ni kwamba watu hawa wanahitajika kabisa, lakini shida ni kwamba wana support wanaoipata ni kidogo sana. Sasa unakuta kwamba watu wanamjua huyu ni mwimbaji, lakini kitu ya kwanza, achilia mbali kwamba kutoa pesa sijui na nini, hapewi nafasi ya kufanya kila ambacho anacho. Akona nyimbo amerekodi, lakini ule muda wa kuziimba zile nyimbo hakuna, yaani kwamba alirekodi na kuziweka kwa mfuko. Hiyo ni moja ya sehemu, kwa sababu vijana hawa au yoyote yule, awe ni mama, awe ni kijana, awe ni binti, vijana hawa wanatumia muda mwingi kuandaa hizo kazi kwa ajili ya kwamba wakizileta kwetu tuzipokee, lakini tuzipe sapoti. Achilia mbali kwamba kuzipa sapoti tu kwamba labda tuwatengenezee jambo fulani, kuwapa tu ile platform angalau ya kuperform na kuzifanyia ni kama, manake hiyo ni kama kuzifanya zile nyimbo zao wazizoee kuzifanya, lakini shida ni kwamba hawapati huo muda. Wamebaki kuwa ni watu ambao wanarekodi wanaweka kwa mfuko.
Hawana sapoti yoyote ile, lakini wengine wanatamani, wako na talent za kuimba, wanatamani kurekodi. Jumuiya zetu hata ile kuwaza tu kwamba aidha hata siku moja kwamba wampe sapoti hata kumrekodi hata wimbo mmoja tu, wimbo hata mmoja tu, hakuna, isipokuwa tu kile ambacho utaambiwa ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Ni kweli ni watu hatutoshani ule uwezo, kwa sababu kila mmoja kuna uwezo ambao Mungu amempa. Inawezekana wewe uko na uwezo, pesa uko nayo, msapoti tu kwa chochote kile. Kama una uwezo wa kumrekodia wimbo mzima, mrekodie wimbo mzima kabisa, hata kama bila video, mwanzishie tu audio. Lakini kuna wengine pia, kuna vitu vingine nimeona, yani wanachukuliwa tu ni watu wa kawaida. Itafika wakati sasa, unajua hii zile ni kama dhahabu umeificha ndani, hujui maana yake. Lakini itafika wakati kuna mtu atamuona, na atakapomuona ataona kwamba huyu ni mtu wa maana, atamuita kuja nikupe support. Atakapoenda kwa huyo mtu, huyo mtu naye atakuwa na vitu vyake. Na ndio maana kuna vijana wengi mpaka leo kumekuwa na shida. Shida iliyopo ni kwamba vijana hawa wameenda wakapata sapoti sehemu zingine. Baada ya kupata zile sapoti, huku walikotokea ikasemekana kwamba wametoka, kuna mambo hivi hivi, vijana siku hizi ni wa kuhamahama. Ni kweli vijana ni wa kuhamahama, lakini kwa nini wanahama? Umeshawahi kujiuliza kwa nini wanatoka hapa wanaenda huku? Je, wana kiburi? Je, wako na shida? Tatizo ni kwamba hawana shida, lakini ukweli ni kwamba wanahitaji na wao kile walichonacho kifanye kazi, wanahitaji walichonacho angalau kiwafikie watu fulani. Endapo kama hawatafanya hiki kitu, kuna mwingine atakiona. Kama hutaona faida wewe, mwingine atakihitaji. Sasa atakapokihitaji, ndio ile sasa itafika wakati wewe unakasirika kwa sababu huyu mtu amekuwa hapa na sisi, oh, sijui kumeendaje. Itafika wakati huyu mtu atakuwa ni mtu mkubwa, lakini mchango wako hakuna. Hakuna mchango uliouweka kwa huyo mtu. Sasa baada ya kuwa amefika kiwango fulani, utaanza kumhitaji. Utakapomhitaji itaingia shida ya kwamba sasa hivi amekuwa na kiburi. Je, hiki kiburi mbona mwanzo hakuwa nacho? Umejiuliza kwamba kwa nini mpaka amefikia hapo? Na kiburi si kwamba anacho, lakini shida ni kwamba wakati uko naye hukumwonyesha kumsapoti, hukuonyesha ushirikiano wowote, isipokuwa tu kumwambia barikiwe. Ni vizuri sana maneno hayo ni mazuri kuambiana, lakini kuna sehemu ambayo inafika wakati watu, inafika wakati mpe tu hata muda tu wa kufanya kile ambacho, mpe tu muda, au anafanya angalau, au anaimba kama ni kwenye ibada, apate ile time yake, mtenge tu. Kuna watu kadhaa, wawili watatu, waimbe wote. Kama hata kama hajarekodi aendelee kufanya, itafika wakati atarekodi. Lakini sasa hajarekodi, hapati muda, yupo yupo tu. Kuna watu wataona hicho alichonacho, alafu mwisho wa siku wakishaona hicho kitu hao watu, wewe moja kwa moja utaanza kulalamika kwamba huyu mtu kumekuwa hivi, kumekuwa hivi, kunakuwa hivi, kunakuwa hivi. Kwa hiyo tujitahidi kuwapa sapoti wale ambao tuko nao. Tusingoje kwamba mpaka tu inapofika shughuli fulani mpaka tuanze kuita watu kutoka sehemu fulani, na wakati watu uko nao pale pale, na hao watu wakienda nje, wakienda mbali, wanafanya vitu vikubwa sana, lakini umewafungia ndani pale, meaning kwamba dhahabu tulizonazo basi tuzitambue thamani yake, tuzitengeneze kuwa thamani, zing'are. Halafu mwisho wa siku tujivunie kwamba huyu mtu ametoka kwetu na amefanyika kuwa baraka kwetu. Sio ifike wakati uanze kulalamika na kunung'unika, kwa sababu ukubwa wa mtu hauko tu kwenye kuuona ukubwa, anaanzia kuwa mdogo. Sasa akiwa mdogo, mtreat tu, mtengenezee mazingira ili kusudi siku moja awe mtu fulani katika jamii au katika eneo lako, ili kusudi akufae siku moja, na si kwamba umbane tu akae hivyo unaendelea kuwa naye, lakini na bado humpi nafasi ya kufanya kile ambacho ako nacho. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, uwe na siku nzuri.